Sam, mimi nataka kujua hii hali ya kuwa tunakutana kwenye vichaka mpaka lini? Tukitaka kufanya mapenzi kwenye vichaka wakati mtu una kwako. Mimi nimechoka kulazwa kwenye vichaka.
Na nilishakwambia siwezi kuwa na mtu anayenuka shida. Elimu yako yenyewe kishida shida, eti uwe na mimi.
Nipe nafasi. Bila kujali kipato changu, mimi nakuahidi nitakuwa mume bora.
MSEKWA mwanangu,
Naam.
hutakiwi kukata tamaa katika maisha yako. Changamoto unazozipitia ni mwanzo mzuri wa maisha yako ya baadaye. Unatakiwa kupambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na pia vile vile ukumbuke mwanangu, kila kiumbe kilichokuwepo ndani ya dunia au kilichokuwepo chini ya jua kimeumbiwa shida. Hivyo ninachohitaji, unatakiwa kupambana kupigania maisha yako. Naamini iko siku Mungu atakusimamia, utatoboa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mama, ukiwa huna uwezo, kuna vitu vizuri utakosa. Na unaweza ukakiona kitu ukakipenda, ila ukakikosa kwa ukosefu wa pesa. Mama, mimi nimesoma, lakini nateseka na elimu yangu mama. Kila ninapopeleka vyeti vyangu, mnyororo unakuwa ni mambo yanakuwa ni mengi, nazungushwa sana. Inafika kipindi mpaka mtu unaulizwa kwamba wewe mtu wako wa karibu ni nani katika ofisi hii. Sasa unaona kabisa mama kwamba watu wanapeana kazi kwa kujuana, kwa kujuana. Ila mimi naamini kama ningekuwa na pesa yote haya yasingetokea. Unajua mimi ni mkosefu wa pesa.
Ndiyo mwanangu, pesa ni kila kitu katika maisha ya binadamu mahitaji yote. Lakini unachotakiwa wewe ni kupambana. Ipo siku Mungu atakujalia, utayashinda haya yote.
Sawa, wacha niamini hili. Maana katika maisha bila imani hakuna kinachowezekana. Lazima muamini kwanza.
Sawa shujaa wangu.
Haya, asante.
Wewe ni mwanaume gani usiyojua kukataliwa? Nilishakwambia siwezi kuwa na wewe na huna haja ya kuwa na mimi. Na nilishakwambia siwezi kuwa na mtu anayenuka shida. Elimu yako yenyewe kishida shida, eti uwe na mimi.
Kasole, mimi naamini haya ninayopitia ni changamoto tu. Na mapenzi hayahusiani na elimu Kasole. Ila elimu inahusiana na maisha. Na kuhusu kipato, Mungu ndo anayetoa. Na Mungu anatoa kwa mafungu. Mimi naamini fungu langu bado, siku likifika nitapata tu. Na kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, changamoto kama hizi ni sehemu ya maisha yake. Kasole, nipe nafasi. Bila kujali kipato changu, mimi nakuahidi nitakuwa mume bora.
Sijawahi kufikiri wala kuwaza kuwa na mtu kama wewe. Hem, nipitie kushoto, usiniharibie siku yangu.
Pia nimekuelewa, lakini jambo moja tu ambalo umesahau, ahadi ulioniahidi utaleta barua, lakini mpaka sasa hivi naona kimya.
Kukaa kimya haimaanishi kwamba sikumbuki tulichokiongea mimi na wewe. Ila ni mipango tu haijakaa vizuri humu katikati. Ila ni lazima ujue kwamba itakuwa hivyo. Na mimi najitahidi kupambana kwa hali na mali ili mradi kulikamilisha hilo.
Halo? Uko wapi? Tukutane pale pale tunapokutanaga.
Pale pale. Sawa, nakuja. Sarafina, naomba tuondoke, tutaongea baadaye.
Kwa nini? Na nani aliyekupigia simu? Kwa sababu gani tusimalize mazungumzo yetu kwanza? Inaonekana simu uliyopigiwa ina umuhimu kuliko kile tunachokizungumza. Si kweli Sam, nachoshwa na mambo yako.
Sarafina, tatizo lako wewe sasa hivi una lawama na unaweka lawama kwa vitu vidogo. Wewe hujui simu iliyopigwa nimeambiwa nini, ila wewe unaanza kunitupia lawama jambo ambalo hata sio kweli.
Basi niambie kuhusu hiyo simu.
Hii simu amenipigia mama, ameniambia niwahi nyumbani kuna shida. Kando maana nakwambia tuondoke mpenzi wangu.
Basi sawa, nisamee mpenzi wangu.
Sawa, tuondoke.
Poa, vipi dada? Naona umenisusa sasa hivi. Yaani huji kunitembelea. Yaani mimi ndo niwe nakuja kukutembelea tu kweli?
Hapana, sio hivyo rafiki yangu. Unajua pale nyumbani mtoto wa kike nipo mmoja tu, kwa hiyo kazi zinanizidia. Kuna muda nashindwa kutoka, lakini nikipata nafasi kama hivi nakuja. Ona kama leo nimekuja sijakukuta, utasema sikutembelee.
Ah, sawa. Unajua kipimo cha marafiki kupendana ni kutembeleana na kushare mawazo pia. Kwa hiyo nikija ukuona usikae sana bila kuja kuniona, kwa sababu nimegundua kwamba wewe na Kade Music ndo marafiki wa kweli. Kwa hiyo usikae sana.
Sawa, nimekuelewa.
Na huku unaenda wapi?
Naenda kwa Kasole, na kwa kuwa nilipita nyumbani sijakukuta, nimepanga nikitoka huku nipite tena kukuona. Kwa hiyo nitapita tena, usijisikie vibaya MSEKWA.
Hapana, haina haja, kwa sababu tayari tumekutana wewe na mimi, na haina sababu ya wewe tena kuja nyumbani, kwa sababu nakuja kumuona pale nyumbani sana sana ni mimi. Kwa hiyo kama unakuja kwa ajili ya mama, sawa, karibu.
Basi poa.
Aha, na kingine dada J, naomba umkumbushe Kasole juu ya upendo wangu kwake. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda na jinsi gani ninavyoteseka kwa ajili yake. Kwa hiyo naomba umgusie hili swala, na imani atakuelewa kwa sababu wewe ni rafiki yako wa karibu, na atakachokujibu usisite kuniambia.
Sawa, usijali. Sitokuwa na furaha kama wewe una furaha. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu uipate furaha yako. Sawa, baadaye.
Aya, poa, nashukuru. Aya.
Kasole, tumeongea mambo mengi sana rafiki yangu. Mimi nataka kuondoka, lakini kabla sijaondoka nina jambo kwako.
Jambo gani?
Kasole, MSEKWA anakupenda sana. Usiangalie uwezo, upendo wa kweli mimi naamini MSEKWA ndo chaguo lako sahihi. Usiangalie hali alionayo, MSEKWA ni mpambanaji. Ipo siku yake Mungu atampa tu, na usichokijua MSEKWA ndo mwenye upendo wa kweli kwako, na sio huyo Sam ambaye unamzungumzia kila siku. Mtu hata anapoishi upajui, hata siku moja hajawahi kupeleka kwake. Mapenzi gani hayo kama sikudanganyana, shogangu?
Sam, mimi nataka kujua hii hali ya kuwa tunakutana kwenye vichaka mpaka lini? Tukitaka kufanya mapenzi kwenye vichaka wakati mtu una kwako. Mimi nimechoka kulazwa kwenye vichaka.
Mwamvua, yaani kunipigia kote simu kumbe ni kwa ajili ya jambo hilo. Sasa hili si linazungumzika taratibu. Lakini sio hivyo unavyolizungumzia kwa sauti kubwa kwenye eneo kama hili. Unataka kila mtu ajue mapenzi yetu tunafanyia kwenye vichochoro? Hii sio kweli kila mtu ajue wana. Hebu niangalie kwanza jinsi nilivyo smart. Mimi nakufanya kwenye vichochoro. Usitaki tutiane aibu. Na kuhusu geto nishakwambia, pale tuko wengi.
Sasa kwa nini unataka kuliweka hadharani?
Eti smart, eti kunitia aibu. Wewe na mimi, anayemtia aibu mwenzie ni nani? Au anayemdharau hapa mwenzie ni nani? Wewe ni kama ushaanza kupitiliza, wakati mtu una chumba chako, eti kisa mpo wengi. Wewe unashindwa kuambia wenzako watupishe hata siku moja moja. Sasa nisikilize. Endelea na hao unawapeleka nyumbani kwako, mimi na wewe tusijuane.
Wambua, mimi na nitawapeleka wewe ufikiri yetu kama mimi nilikuwa nakupenda. Mtu mwenyewe kwanza kimbao mbao, huna hata lolote, simpotezee muda.
Jifikirie. Jaribu kuwaza.
Daraji, tulianza stori zetu vizuri tu, lakini naona umepanga kuniharibia siku yangu. Na kuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Naomba unitunzie heshima yangu. Wewe si mwanamke? Kwa nini msikate urafiki wenu wa kawaida na mkajenga urafiki wa mahusiano?